Napenda pia niwashukuru sana hawa niliowakabidhi vyeti leo. Hawa ni Watanzania kweli. Walisacrifice maisha yao. Kazi hii ni mbaya. Kazi unapodili kumnyang'anya mtu mabilioni ya fedha ni mbaya. Mimi mwenyewe tu huku mtikisiko niliokuwa naupata na ujua mwenyewe, lakini nilisema mimi nimechaguliwa kwa ajili ya Watanzania. Lolote ninalolipitia, lolote ninalolipata, faida iwe kwa ajili ya Watanzania walionichagua kuwaongoza. Kwa hiyo Watanzania hawa niliowatunuku leo wamefanya kazi kubwa sana sana. Tulipoanza zoezi hili tulijua tunadili na watu wa aina gani. Kwa hiyo tulipata information zote. Ninaposema information zote, maana yake ni information zote, na tunazo mpaka hata leo. Communication zote, jinsi walivyokuwa wanaiba, jinsi walivyofungua maakaunti nje, jinsi kila chote kibaya nasema tunacho. Na kwa sababu ya kuwa na hizo information, sisi ndio washindi, kwa sababu tulikuwa na evidence. Ukishakuwa na evidence kwamba huyu ameiba, atashindaje? Na vijana hawa ndio wamefanya hiyo kazi nzuri, waka analyze right from the first day. Na ndiyo maana kama ambavyo tulikuwa tukizungumza, walijipanga kweli kwa ajili ya negotiation hii. Wakaja wanane, baadaye 14, baadaye wakaongezeka wakafika 24, baadaye karibu 30. Ni kwa sababu walikuwa wanaijua kazi. Walikuwa wanapewa dozi kidogo kidogo, na ziliwalewesha kweli, na zilikuwa hazijaisha dozi. Lakini katika mazungumzo yoyote ni lazima sisi kama nchi tukubali kwenye win-win situation. Kwa vile sheria iliyopitishwa na bunge, mabadiliko yalikubalika na wakakubali. Ndio maana tumefikia katika lengo hili, na ndio maana kwa niaba yenu ndugu zangu wa Tanzania nawapongeza sana, na nikaona sina cha kuwapa kingine kwa sababu walifanya kwa ajili ya uzalendo wa Tanzania wao, lakini niwape tu cheti, niwatunuku cheti kama kumbukumbu ya maisha yao, na ndicho nilichofanya kwa niaba ya Watanzania wenu.